Mheshimiwa Lusinde, jiandae Mheshimiwa Senga, jiandae Mheshimiwa Issa Mtemvu, Mheshimiwa Jessica, jiandae Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru sana kunipa nafasi hii ili na mimi nitoe mchango wangu kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru wewe mwenyewe kwa uendeshaji bora kabisa wa bunge letu. Umekuwa muhimili mkubwa wa kumsaidia Mheshimiwa Spika, na kwa kweli ukikaa hapo wabunge wengi tunakuwa na morali ya kuchangia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumpongeze kocha wa timu hii, kocha wa taifa letu, kocha aliyetengeneza baraza bora kabisa la mawaziri, Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitazama kabineti ilivyoundwa, kama ni mtaalamu wa kutazama utagundua kwamba Mheshimiwa Rais kuna kitu anataka kutoka kwenye baraza hili. Kuna mawaziri wenye umri mkubwa kama mzee wetu hapa, Mzee George, lakini katikati hapo amechanganya mawaziri wa umri wa kati kina Kiruswa, Pinda, George Simbachawene, lakini akaja akachanganya kundi kubwa la vijana. Ukimtazama Profesa Kitila Mkumbo, kina Ummy Nderiananga, wenzake hao wote hao kina Deo, Waziri Mavunde. Rais anataka spidi ya ufanyaji kazi, kina Mchengerwa mtu kazi. Rais anataka spidi ya namna ya kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anataka. Umri wa kati upo, umri mkubwa upo. Nimemwona profesa alikuwa anatabasamu, naweza kuweka kwenye kundi la umri wa kati. Waziri wa elimu na kuweka kwenye kundi la umri wa kati. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi yuko kwenye kundi la vijana pamoja na kina Ridhiwani. Rais anataka mfanye kazi na mnafanya. Kinachotakiwa hapo ni spidi. Ongezeni spidi ya kutatua kero za Watanzania. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, naibu wako, Katibu Mkuu Injinia Sanga, Kamishna wa Ardhi Mesum. Tunaona timu nzima ya wizara yako namna ambavyo inachapa kazi usiku na mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na migogoro mikubwa ya ardhi. Imeanza kutatuliwa wakati wa Mzee Lukuvi, lakini sasa hivi tunaona utatuzi wake namna ambavyo unakwenda kwa spidi sana kwenye kutoa haki za watu. Mheshimiwa Waziri, endelea na roho hiyo hiyo na sura ya ubandidu. Kuna baadhi ya watu ni dhulumati, wanadhulumu watu wa chini. Endelea kusimamia haki za watu bila kujali. Wengine wanakutumia message wanakutisha, wamepita mawaziri wengi. Sawa, utapita, lakini chapa kazi, uache alama. Uache alama. Swala la muda wa kukaa sio la kwako, ni swala la Mheshimiwa Rais, ataamua mwenyewe. Lakini wakati huu unaaminiwa na Mheshimiwa Rais, wakati huu wa Tanzania tunakuombea, piga kazi, saidia watu kwa haki zao. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na migogoro baadhi ya maeneo. Kwa mfano hata kwenye jimbo letu, kwenye wilaya yako ya Chamwino, kuna mgogoro kati ya mpaka wa Mpwapwa na Chamwino. Nenda utatue ule. Lakini kuna tatizo vile vile la upimaji na kutambua maeneo. Mimi nataka nijikite kwenye kupima maeneo ya vijijini na kuyatambua maeneo, kutenga maeneo ya wafugaji. Hapa kuna tatizo. Unajua utafiti lazima ufanyike wa kutosha. Kuna baadhi ya wafugaji kwenye maeneo yao hekari chache anaweza kulisha mifugo. Kuna baadhi ya wafugaji maeneo yao ni makame, lazima apate eneo kubwa zaidi ili aweze kulisha mifugo yake. Lakini kuna baadhi ya wafugaji wanapewa ardhi ambayo haiwezi kuotesha majani ya kutosha. Sasa unaenda kumweka kwenye eneo gumu, eneo la miamba, mfugaji atapataje kulisha mifugo yake? Kwa hiyo ni vyema tukayatambua maeneo, tukayapanga, alafu yakaheshimiwa. Maana kupanga jambo jingine, lakini kuyaheshimu ni jambo jingine. Kwa hiyo ni muhimu sana hii kamisheni inayotaka kuundwa ikatazama maeneo hayo. Hawa wafugaji tunawahamisha kila siku, hamia huku, hamia huku, hamia, wanakuwa kama sio Watanzania, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hii kamisheni iwahishwe, iwekewe sheria, isimamie na haki za walaji. Mheshimiwa Waziri, mimi nikutolee mfano Mheshimiwa Spika. Mimi nilikuwa napanga, mimi mwenyewe nilikuwa mpangaji na nilikuwa mlinzi usiku. Ikatokea siku moja mke wangu amejifungua watoto mapacha, nimechelewesha kodi. Unajua mwenye nyumba alichofanya? Alileta fundi akaja kungoa bati. Akangoa bati za nyumba yake. Kwa hiyo mimi mama Neema ananiuliza vipi, nikamwambia wewe tulia. Tulia tu, hamna namna tutafanya. Alafu usiku mvua ikanyesha.
Alikuwa ametumwa yule bwana. Kwa hiyo tunaposema kamisheni iundwe, iundwe kusimamia haki za walaji. Kwa sababu sio wenyewe tumepitia mengi. Kuna baadhi ya wenye nyumba wanaonewa na wapangaji, kuna baadhi ya wapangaji wanaonewa wenye nyumba. Kwa hiyo ukiweka kamisheni na sheria nzuri, maanake italinda hata haki za walaji. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa wazo hili, lakini tunaomba spidi na ubora ije hiyo sheria waheshimiwa wabunge waichambue ili iweze kufanya kazi yake kwa umakini. Mheshimiwa, kuhusu uundwaji wa hii kamisheni kusimamia real estate, hapa pamekuwa na matapeli wengi sana. Ni muhimu sana. Kuna baadhi ya watu wanapelekana mahakamani ardhi sio yao. Yaani wote anayemshtaki mwenzake anajua ardhi sio yake, anayeshtakiwa anajua ardhi sio yake. Hukumu ikipatikana wanaitumia ile hukumu kuuza ardhi ya mtu mwingine kabisa. Alafu wanagawana kati ya aliyeshinda na aliyeshindwa. Sasa huu ni utapeli wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hili jambo lisimamiwe kikamilifu. Hapa kwenye kutetea haki za watu, narudia tena, hapa tusifanye mzaha. Kwenye sekta miliki hapa tuwamilikishe watu. Lakini hili jambo Mheshimiwa Rais aligusa hivi juzi, akaanza kupima ardhi vijijini. Umeona namna watu walivyochangamkia ile fursa. Tunaomba tupimwe mashamba ya watu, watu wapimiwe nyumba zao, na tuanze kupanga miji yetu vizuri. Hii Dodoma kadri inavyokuwa, mji unatakiwa uhamie Mvumi, mji uhamie kwenye senta kubwa kubwa kama Dabalo kule kwako, kama maeneo makubwa ya Itiso, maeneo makubwa ya Mpwayungu, maeneo makubwa ya Manda, maeneo makubwa ya Mloa barabarani. Yale yakipimwa yakapangwa vizuri, Haneti pale, ile ni miji midogo itakayosababisha Dodoma ipumue. Lazima tuwe tuna state za pembeni ambazo zimepangwa vizuri. Mtu anafanya kazi mjini, anaenda kuishi nje kidogo ya mji. Sasa hivi kuna usafiri wa treni ya umeme, watu wanaweza kuwahi kwenda makazini kwa wakati wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yako nzuri, lakini tunaomba na Wizara ya Fedha itoe fedha za kutosha kwenye taasisi za Wizara ya Ardhi ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu kama hawana pesa na vile vile uwezo wa kufanya kazi watakuwa hawana. Kupima nchi yote sio jambo dogo, mnaweza mkatumia hata wapima binafsi ili waweze kusaidia baadhi ya maeneo kuweza kunyoosha mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Waziri.